Salum Pondeza, atafuatiwa na Mheshimiwa Grace Tendega. Mheshimiwa Nicholas George Ngassa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kunipa nafasi hii kuchangia leo hii katika bajeti hii yetu ya ulinzi, lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu wa jeshi letu hili la wananchi wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vile vile nichukue nafasi hii ya kumpongeza pia rais wetu wa Zanzibar kwa majukumu yake na ushirikiano ambao anautoa katika kuhakikisha amani inaendelea kutawala katika nchi yetu, lakini katika kushauriana na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza yale majukumu ya amani na ulinzi katika nchi yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii sasa kukupongeza wewe waziri kwa jinsi ambavyo unafanya kazi katika nafasi hii muda mchache, lakini jinsi gani umetufikisha hapa na umefikisha hapa jeshi letu hili katika kuongoza. Nakushukuru sana na tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mimi leo hapa nataka nitoe baadhi ya ushauri ambao nahisi ukiuchukua ikikupendeza itatusaidia sana katika jeshi letu hili. Ushauri wangu wa kwanza ni katika kuhakikisha nafasi zile za ajira zinapotokea ziende, uliendeshe jeshi kama ilivyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani nafasi zinapotoka za ajira. Umesema katika hotuba yako, nimekusikia, lakini ilivyo unavyosema wewe na inavyochukuliwa haiko hivyo. Na ushahidi ukihitaji nitakupa jinsi gani ambavyo hata mgawanyo wa ajira unapotoka katika serikali yetu ya Muungano tuna asilimia 79 kwa 21, lakini mgawanyo hauko hivyo kama ambavyo washauri wako au watendaji wako labda wanakuelezea unakwenda sawa, lakini hauko sawa. Lakini jambo jingine nimekuwa nikisimama mara nyingi nikiuliza maswali yangu kuhusu wizara yako ni jambo la mipaka ya makambi ya majeshi. Hili umelizungumza kuwa mmeanza, umetuonesha mpaka picha kuwa mnapima, lakini kiuhalisia mipaka bado ni jambo moja ambalo linasumbua sana baina ya wananchi, na wananchi sio kama jeshi hawalipendi. Jeshi wanalipenda kwa sababu ni jeshi lao na linafanya kazi vizuri, lakini sasa inapofika mipaka wakijenga tokea asili yao ilivyokuwa, jeshi wanasema sisi mpaka hapa, lakini hakuna mwenye hati. Jeshi pia tatizo kubwa ambalo lipo, lina makambi mengi hayana hati miliki, lakini wananchi wako ambao wana hati, lakini jeshi kwa heshima yake au kwa nguvu zake ambazo ipo na tumeipa sisi, na ndio tunavyopenda jeshi letu liwe lina nguvu, basi huwa linafanya mpaka mwisho wanavyotaka wao. Lakini kuna jambo jingine ambalo nataka pia nikushauri. Kiwanda chetu cha Nyumbu. Kiwanda cha Nyumbu kimefanya mambo mengi au kinafanya mambo mengi, lakini yote kwa yote pesa hakipati kwa muda, lakini na serikali haitoi pesa kukiimarisha kiwanda chetu cha Nyumbu kuhusu vifaa vyetu vinavyoweza kutengenezwa pale. Lakini na jambo jingine ambalo nataka ni kushauri jingine. Mimi leo hapa Mheshimiwa Waziri sina haja ya kushika shilingi yako. Kazi yangu kubwa ni kukushauri yale ambayo nahisi una mapungufu katika wizara yako, ila na nikuboresha ili jeshi letu liendelee kuwa zaidi bora. Suma JKT wamefanya kazi moja nzuri na wanafanya kazi moja kubwa katika nchi yetu hii, lakini tatizo lao nalo kama kiwanda cha Nyumbu, bajeti ambayo wanaomba na pesa ambazo wanaomba hawapati kwa wakati. Nilikuwa na kuomba tukiziimarisha hizi taasisi zetu mbili, Nyumbu na Suma JKT, tukiwapa fedha ambazo wanataka na kwa wakati, basi zita create hata hizo ajira ambazo tumesema zipo rasmi na ambazo sio rasmi, basi wana uwezo wa kucreate, kwa sababu wamefanya mambo mengi ambayo sitaki niarudie. Wachangiaji wengine wamesema hapa, mpaka ikulu yetu ambayo tunajisifia sasa hivi kubwa nzuri, lakini imefanywa chini ya usimamizi wa Suma JKT, na ni vitu ambavyo vinawezekana, lakini wakiwezeshwa ndio itawezekana.
Sasa ni jukumu lako waziri. Na jambo jingine ambalo ningetaka labda nikushauri pia, na ushauri wangu si jambo kubwa sana, jinsi ambavyo inavyotoka nafasi zile za vyeo, majengo, basi yatoke kwa uwiano na yatoke kwa wakati. Lakini sana vyeo, kuna maafisa ambao wanatoka kwenye JWT lakini wanafanya kazi katika SMZ ambao wamechukuliwa kwa ajili na wao ni Watanzania kama sisi, lakini zinapofika time za kuwa na wao wafikiriwe kwenye vyeo, muda unakuwa kidogo nao wanakuwa wanasahaulika. Ningependa ili nalo Mheshimiwa Waziri ulichukue, kwa sababu hii yote inatokana na nini? Jeshi letu hili la Muungano linafanya kazi huku na huku. Ushauri wangu wa mwisho, ikikupendeza, jeshi lina hospitali ya Bububu kule Zanzibar ambayo ndio hospitali kubwa na hospitali ya viongozi ambao wa ngazi ya juu na ya mwisho ikitokeza wamepata matatizo au wana shida yoyote, hata mawaziri lai kama wewe ukija, basi hospitali yao ya mwanzo huwa ni ya Bububu ambayo ya jeshi. Lakini ukiangalia hali yake iko sio nzuri kabisa, ina hali mbaya, inahitaji ukarabati mkubwa na vifaa tiba inahitaji, na vile vile hata yale majengo yake hayako sawa. Yaani ukiangalia hadhi yake ambayo ipo na ya jeshi ambalo ili letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hospitali ile haziko sawa. Kwa ushauri wangu huu, nafikiria nitakuwa na mimi nimekuchangia pale ambako wewe unahitaji mchango wetu sisi kama wabunge, na mimi mchango wangu ningeomba leo inge. Naunga mkono 100%. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.